Mbio za Dodoma Marathon zimefanyika leo jijini Dodoma ambapo wanariadha wametakiwa kutobweteka na mazoezi na badala yake wametakiwa kushiriki mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi. Taarifa ya Philip Cyprian inasomwa na Raymond Nyamwihula.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wanariadha wa Tanzania kutobweteka na mazoezi, badala yake wapambane na kushiriki mbio mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Waziri Mwakyembe amesema hayo wakati wa kuhitimisha mashindano ya riadha ya Dodoma Marathon yaliyofanyika leo Jumamosi jijini Dodoma.
Michezo sio tu afya, michezo sio tu burudani, wala sio mahusiano, lakini vile vile kama mlivyosema ni ajira, tena ajira ya uhakika kweli kweli. Nimekwenda mimi Ethiopia. Ukienda Ethiopia, nyumba bora, nenda Addis Ababa kwenye suburbs, nyumba bora, ukiona nyumba ya ajabu na sijui nyumba ni za wanariadha. Nenda Kenya. Sisi Tanzania tukoje?
Katika mbio hizo upande wa wanaume marathon, John Karori kutoka Arusha alishika nafasi ya kwanza akitumia muda wa saa 2 dakika 28 na sekunde 42. Mshindi wa pili ni Tumaini Leku naye kutoka Arusha akitumia muda wa saa 2 dakika 31 na sekunde 22. Wengine walioshinda kwa wanaume ni Marco Silvester na wa pili Fabian Joseph, huku Gelvas Mayo akishika nafasi ya tatu. Kwa upande wa wanawake kilomita 42, mshindi ni Angelina Joseph kutoka Arusha na wa pili ni Neema Kisuda, huku wa tatu akiwa ni Flora Yuda pia kutoka Arusha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.